Viewers, wherever you're watching,
Watazamaji wote popote mnatutazama,
the Lord has spoken. God has spoken.
Mungu amezungumza,
Mark today, this date, what you have been seeing, what you've been fearing, what you've been running away from has been taken away.
imeondolewa.
Meaning, what you have been looking for many years,
Kumaanisha kile ambacho umekuwa ukitafuta kwa muda mrefu,
God has answered this prayer.
Mungu amejibu maombi haya.
But my prayer is this and question, will you maintain?
Lakini swali langu na ombi langu ni je, utatunza?
The message says, if you receive and you have no relationship with God, Satan will steal what you receive.
Ujumbe nasema kama umepokea na hauna mahusiano na Mungu, shetani ataiba kile ambacho umepokea.
So will you maintain what you receive?
Je, utatunza kile umepokea?
It is better you don't receive than to receive and Satan steal and also inflict you the more.
Ni afadhali usipokee kuliko upokee shetani akuibie na kupatie maradhi zaidi.
Whatever is your heart desire, receive in the name of Jesus Christ.
Chochote ni tamanio la moyo wako, pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus Christ.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Your healing is ready in the name of Jesus.
Uponyaji wako u tayari kwa jina la Yesu.
Your permanent settlement is ready in the name of Jesus.
Utawekwa kikamilifu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Thank you, Lord. Right now, in Jesus' name.
Sasa hivi kwa jina la Yesu.
Wale watu wako nyuma yako
Those people that are behind you,
wanaamini Mungu pamoja na wewe.
those that believe in God together with you,
Wengine wako nyumbani, wengine wako hospitali, wengine wanatafuta kazi, wengine ndoa zao na yumba yumba.
those that are at home, those that are in hospital, those that are looking for jobs, others their marriages are in shambles.
God's intervention in the name of Jesus.
Mungu aingilie kwa jina la Yesu.
God's intervention in the name of Jesus.
Mungu aingilie kwa jina la Yesu.
God's intervention in the name of Jesus.
Mungu aingilie kwa jina la Yesu.
Kuna loved one of ours wanataka kutravel nje, wanataka kuanzisha biashara, wanataka kufanya ndoa, wanatamani Mungu kupata watoto kwa ndoa, wanataka hii, wanataka hii. God's intervention in the name of Jesus.
Mungu aingilie kwa jina la Yesu.
God's intervention in the name of Jesus.
Mungu aingilie kwa jina la Yesu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Put your hands for Jesus. Come.
Tumpigie Bwana makofi.
Hallelujah. Let me tell you,
Wacha nikueleze.
the chain is broken.
Minyororo imevunjika.
The chain is broken.
Minyororo imevunjika.
I say the chain is broken.
Nasema minyororo imevunjika.
I want you to start rejoicing because your chain is broken.
Je, una utayari wa kufurahia maana minyororo imevunjika?
I mean, your sickness is gone.
Na maanisha ugonjwa wako umetoweka.
Your disease is gone.
Magonjwa yako yameenda.
Your bondage is gone.
Kifungo chako kimeenda.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen. Go to your calendar and mark today this date.
Enda kwa kalenda yako na unakili tarehe hii ya leo.
Go to your calendar and mark this date.
Uende kwa kalenda yako na unakili tarehe ya leo.
There is one special thing
Kuna kitu moja special kuhusu siku hii ya leo.
about today. Wait, wait, wait. Let me explain. Let me explain.
Tusubiri kwanza.
Mizigo ambayo umebebana nayo miaka nenda miaka rudi.
The burdens that you had carried for many years.
Every time unaamka mizigo ndiyo hii.
Every time you try to rise up, the burdens are still there.
Unalia.
You cry.
Unauliza nitapitia wapi?
You ask, where is the way?
Mizigo uliyobebana nayo miaka nenda miaka rudi
The burdens that you had carried for many years has been taken away.
imeondolewa. Now, enda kwa kalenda yako.
Go to your calendar
Sunday ya leo, is it 19? Is it 19? Andika hapo a new beginning.
and ukanakili mwanzo mpya.
Na waandike nimezaliwa tena.
And you write, you are born again.
Why?
I can hear the voice of God very clear. Tell them, Wamisri mliokuwa mnawaona hamtawaona tena.
Celebrate the name of Jesus.
Wamisri uliokuwa unaona hautawaona tena. Madawa uliokuwa unakunywa hautakunywa tena. Ulikuwa mtu wa kukopa, hautakopa tena. Rejoice!
Furahia!
Rejoice!
Furahia!
Rejoice!
Furahia!
In Jesus Christ's name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.